Tusalimie. Paulo anasema msizimishe roho, msiwe moto wa roho, sababu mkiwa roho wa moto, na ndio unaona inzi zote zinakuja, za washarati, za wizi, za nini. Hiyo kanisa ambayo ilikuwa tamu, vidudu vyote vinaingia ndani. Lakini kama moto huko na moto ukiendelea kuwaka, hao wote wanakimbia. Lakini huo moto hauteketeze nyama yenu, mungali mtaikula vizuri. Haleluya! Na ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati anaweza kuwa hukumu. Hiyo hukumu ni kwa ajili ya wainzi iko, lakini inzi akipenda kushuka hapa anaugua. Ni kweli Roho Mtakatifu ni moto kwa wale ambao wanakuja kukugusa wewe. Haleluya. Unajua kuna watu wabaya wenye wanaingia hapa hata kusafisha, hata kuteketeza. Ni moto ulao. Lakini sisi wenyewe ambao tunapenda Mungu, ni yale mabaya yataendelea kuungua, lakini sisi tunaendelea kusafishwa. Bila Roho Mtakatifu kanisa linajaa dhambi za kila aina. Pamoja na Roho, kama vile Mungu alisema, hao watu wangetakaswa vizuri na Yesu Kristo, sababu alikuja na Roho na alikuja na nini? Na moto. Lakini wakati alikuja wanamkataa. Yesu anasema mungali mtasafishwa, lakini hiyo itakuwa kwa shida. Mtapigwa, mtakufa, mamilioni na mamilioni itaanguka, na wale wachache wenye watabaki wataanza mulilia Bwana ututakase, Bwana utusafishe. Na anasema hata kwa hiyo NTL inabakia, ningali nitapitisha tena moto ili wale wenye watabaki watakaswe, wawe wana wangu na mimi niwe Bwana wao. Lakini kanisa tayari tumepokea huyo Yesu. Haleluya. Tunahitaji moto na Roho washuke watutakase, ili ambayo inapanda kwa watu ambao wametakaswa, wamesafishwa na Roho Mtakatifu. Na aendelee kututakasa na tuendelee kuombeana. Ukiona mtu kama angali anafungwa na dunia, pengine usimcheki, umsaidie, umwombee. Unasema anahitaji tena moto, apite katika moto. Moto usimle yeye mwenyewe, lakini uunguze, umsafishe. Sababu hapa kwa hiyo sura ya 3 anasema nitaleta moto kama juu ya dhahabu, kama juu ya fedha. Kuna mambo mengine ambayo yataungua, lakini hiyo dhahabu na hiyo fedha itakuwa pure kabisa. Haleluya.